Mimi ninaomba niseme yafuatayo: mkimchagua Mheshimiwa Mbowe ni sawa, na mkimchagua Tundu Lissu nini ni sawa, lakini wote wana madhara. Kuwa Mheshimiwa Mbowe ni sawa na mkimchagua Tundu Lissu nini ni sawa, lakini wote wana madhara. Mkimchagua Mheshimiwa Mbowe kuwa mwenyekiti wa Chadema kwa miaka mingine ijayo, kwa namna ya ufunuo wa kinabii, chama cha Chadema kitayumba na kitapoteza nguvu Tanzania na kitaondoka kabisa, na kitaondoka kabisa. Hili jambo ninalozungumza ni jambo la msingi, wanisikilize mimi. Lakini vile vile wakimpa Tundu Lissu wenyekiti wa chama pinzani kama chama kikuu cha upinzani, akipita, watajia mambo yafuatayo matatu. Inawezekana Mheshimiwa Tundu Lissu hekima yake ikakaa kwenye muundo mwingine mpya. Umepata vizuri? Na siku zote chakula cha nyumbani kina testi yake, chakula cha mke kina testi yake, chakula cha mfanyabinti wa kazi kina nini? Testi yake. Chakula cha kwa mama ntilie kina testi yake, chakula cha hoti cha mgahawani kina testi yake, chakula cha kwenye kefu kina testi yake, chakula cha kwenye hoteli kina testi yake, na chakula cha five star kina nini? Testi yake. Mimi niombe jambo la msingi kwa ushauri wangu, iwapo kama mtaona kuna namna yeyote wanachadema, nasikia pia kwamba unasikia upande wa Mheshimiwa Mbowe kuna wanachama mbalimbali wako mahotelini, wamefichwa mahotelini kwa ajili tu ya kuja kupiga kampeni kwa hapa. Mimi naomba niwaambie jambo la msingi na niwatie moyo wanachama wa Chadema wote, hebu kwa wakati huu mpeni nafasi Tundu Lissu aongoze. Naomba tu mbadilishe mapishi, na baadaye nitawaambia sasa faida na hasara ambayo itakuja baada ya Tundu Lissu kuwa mwenyekiti wa Chadema.